Ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note.
Okay.
Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua. Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penalti nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kucheza na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako, sisi muda wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya utafanya tu makosa, tutapata penalti, tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia Rivers, tunakwenda mbele.
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi vile.
Peleka ubaya ubwela.
Na.
Yanga na
Raundi hii ya pili, mmojawapo kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa, kwa sababu carpet lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide. Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo kucheza Benjamin Mkapa unakwenda, lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wana enjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa
Nagombania kuuliza. Aha.
nafikiria
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli sijui siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000, alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Ulivyomaliza wakati unahojia ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi na nyuki. Kikubwa ni kwamba nyinyi mnatengeneza asali, wao wanakaa chooni. Hii kauli imemkera sana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam FC, Zaka Zakazi. Amefunguka, hajaonyesha kabisa kupendezwa na hii kauli.
Na la kuongezea, amejibu, amesema kwamba yeye sawa ni nzi wa chooni na alafu yuko kwenye choo maalum.
La kuongezea Kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka za Kazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka za Kazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu.
100%.
Simu yangu iko wapi?
Hujasikia interview yake anavyozungumza
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya umeona.
au tutie sauti kidogo au
Chiko hapana. Chiko au mtu ampigie Zaka za Kazi. Kwa hiyo
tumpigie.
kama unanithibitishia Zaka za Kazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi. Imefika mashine maridadi maridadi maridadi.
Yupo bwana. Halo. Babu Zaka.
Tushatwanga huko.
Umempigia?
Salama kwema? Bana.
Simu yako haina sauti kwanza. Mwambie nampigia hapa. Simu yako haina sauti.
Haya bwana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sauti ina koroma, ina viraka vingi.
Inakoroma.
Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amekasirika, atanambia. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka za Kazi.
Mambo vipi?
Safi bwana, uko sawa sawa.
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema katika wale nzi uliowazungumza, mimi ndio nzi mkubwa. Mimi nimefurahi kabisa.
Asante nzi. Nashukuru bana.
Na nikasema
Interview yangu.
mimi katika wale nzi, mimi ni nzi ninayekaa kwenye chombo cha CEO.
Semaji, ukiacha content hiyo.
Sasa Ahmed,
Ungeacha amalize.
Kumbe Jado anaongea uongo.
umethibitisha kuna namna
Kwa hiyo ngoja, amechukia hajachukia?
Ungeacha amalize.
amechukia, amechukia, umemkatisha, amechukia.
Sasa umemkatisha.
Amependa na amesema yeye ndio
Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Ananiogopa?
Lakini ameposti.
Anakuonea haya.
Kama amechukia Zaka za Kazi
Semaji, ungeacha ajielezee.
Na ameposti ile posti ilivyokaa ukiangalia.
atajielezea. Mtamu hoja jielezee.
Kuna
Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC kama mfano ule umewakera. Ilikuwa katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amechukia, mimi ni muombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye anajua ueledi wa kazi yake.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
Liwe na maana, litolewe maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuita Jabu we mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio, lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
na umefuta zile kauli.
Msemaji
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita. Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Sasa hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki.
Kauli yako
Sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile mchekea mchekea, tofauti na kucheza na Young Africans. Sasa umeita marafiki ndio watu wakapigia tiki.
watakata hizi clip hizi, watakata
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki
Yaani
Yaani nyewe ni familia.
Hashim Rungwe pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
alama tatu ziko pale pale.
Insha Allah.
Basi idhaa
Insha Allah. Kale kalilia Mwanza
Kanani.
kafungwa na pamba kamelia.
Kanani.
Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama, ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu.
Simba Sport.
Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Alitoa chozi. Familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse.
Hamgeuki nyuma.
Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Tunatambua imebakia siku moja tu.
Mke wangu alikuwa anapiga.
Familia sio zaka. Sio zaka.
Itakuwa amenimiss. Tumalize.
Tumalize.
Tumalize. Memo, unasemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu, Awesu tumemuona pia amerejea kwenye mchezo huo wa Namungo. Hali zao
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Kodi hiyo.
Kwenye eneo tuna ngoma kubwa alafu tuna
La
Goma kadogo.
kagoma kadogo. Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper mkandaji ama Mnorway,
Kandaji.
Norway.
mzee wa mechi kubwa, naye yuko tayari kabisa, mzee wa slide.
slide.
Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, na alikuwa ameingia ingia tu tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua very well. Sasa amesha master, shazoea ligi. Na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
Katika vitu ambavyo Abuzaka ameshangaa bana ni msimu huu. Anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya offside. Mlipata mabao mawili ya offside